Habari za wakati huu mtazamaji wa Njaro TV. Video ambayo unaitizama muda huu ni video ambayo inakuonyesha uzinduzi wa jezi mpya za taifa za mpira wa kikapu, yani basketball jezi, ambazo zimezinduliwa mapema hii leo na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma jijini Dodoma, Tanzania. Lakini mbali na uzinduzi huo, alikuwa na mengi ya kuwasisitiza viongozi wa TBF ambao wanasimamia mpira wa kikapu Tanzania. Alikuwa na haya ya kusema.
Shirikisho la Mpira wa Kikapu Tanzania, wana michezo, wadau wa michezo, wanahabari na wote mlioalikwa katika shughuli hii, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kadebe kaniandikia hotuba hapa na karatasi ni nyingi kweli kweli, yani kila ninapoenda nakutana nayo, lakini sina mpango wa kuisoma. Nataka niseme tu kutoka moyoni mwangu kwa sababu hili ni jambo langu la kila siku. Kwanza niwashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kumwakilisha waziri wangu Daktari Damas Ndumbaro katika shughuli hii, na imetokea samaki ameangukia kwenye maji. Kwa hivyo mimi nimekuja kwenye shughuli ambayo inanipendeza kuifanya kusema ukweli. Lengo la serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha michezo yote ya kipaumbele, tuna michezo takriban sita ya kipaumbele, inapata nafasi sawa. Napata nafasi sawa kwa maana ya kupewa nafasi ya sehemu kama miundombinu ya michezo, kuwezeshwa kwa timu zetu na yote mengine yanayohitajika ili kuhakikisha michezo hiyo inafanywa kwa kiwango cha kutosha ya kuwa na kiwango cha ushindani kwa ajili ya ndani na nje ya nchi tunapokwenda kuiwakilisha nchi hii. Kwa hivyo mimi niwashukuru kwa kunipa fursa hii, lakini jambo la linalohusu basketball kwangu ni personal. Kwa bahati nzuri hata kwa waziri wangu Daktari Ndumbaro na lenyewe ni personal. Mpaka leo tunadunda naye vizuri kabisa, tunaamka asubuhi anadunda na shuti vizuri kabisa. Kwa hiyo hili ni jambo lake, lakini sijawahi kumuona akienda kucheza mpira wa miguu. Namuona akicheza basketball na akienda kucheza golf, ambayo inamaanisha kwamba kuna nafasi nzuri ya kufanya mambo mengi, kufanya mabadiliko mengi kwenye mchezo wa mpira wa kikapu nchini kwetu kuliko wakati mwingine wowote. Sasa hivi huu ndio wakati wa watu wa mpira wa kikapu, na sisi jambo hili tunalichukulia kwa umakini mkubwa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mabadiliko chanya, na kwa sababu hatutakaa kwenye nafasi hizi milele, tunataka tutakapoondoka tuwe tumeutoa mpira wa kikapu kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine, na iwe ni nafasi bora kuliko tulioikuta. Kwa hiyo hilo niwahakikishie, na kama ambavyo tumeshirikiana katika mambo mengi yaliyopita yanayohusu mpira wa kikapu, niwahakikishie kwamba tutaendelea kushirikiana sana na kuhakikisha tunaleta maendeleo kwenye mchezo huu. Swala la mpira wa kikapu kuwa mchezo wa kimashindano kama ulivyo mpira wa miguu kwa mfano hapa nchini ni jambo ambalo inabidi libaki kwenye akili za viongozi wote wanaohusika na jambo hili. Mimi nimekwenda mara ya mwisho tulienda yale mashindano yalikuwa yanaitwa nini Kadebe? Kabla IST Road to BAL, ehe, tulienda pale na unaweza kuona msisimko ambao watazamaji wa mchezo ule wanaupata. Ukikaa hivi juu juu ukiwa ufuatilii unaweza kufikiri mchezo wa mpira wa kikapu umekufa kabisa. Lakini ukienda kwenye matukio ya mpira wa kikapu unaipata picha ya kwamba huu ni mchezo ambao una wapenzi wengi. Kuna jukumu la kuhakikisha unachezwa katika viwango ambavyo wapenzi hao walivitarajia ili tusiwakatishe tamaa kuendelea kuunga mkono. Kwa hivyo mimi niwape rai yangu. Rai yangu kwa viongozi wa TBF ni kwamba tuendelee kutengeneza viwango vizuri vya kupendeza ili kuvutia uwekezaji zaidi kwenye mchezo wa mpira wa kikapu. Mwisho wa siku, jambo pekee ambalo linaweza kutukwamisha ni kukosekana kwa rasilimali fedha kwenye mchezo wa mpira wa kikapu. Sasa mimi kwa niaba ya serikali niwaahidi kushirikiana na nyinyi kuendelea kutafuta uwekezaji wa kuhakikisha mpira wa kikapu unachezwa katika viwango ambavyo watazamaji na wapenzi wa mpira wa kikapu wangetegemea kuviona.
Viwango ambavyo vinakuwa vya ushindani sio ndani ya nchi, lakini Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla wake. Tulikuwa na wakati mzuri sana kwenye Road to BAL pale, na wawakilishi wetu Pazi, kilugha ya mtaani nasema walikuwa wanakinukisha kweli kweli, walikuwa wanatupa watu wote raha, na tungependa matokeo ya namna ile yatokee tena na tena, na kuhakikisha mchezo huu pamoja na kuhakikisha unawalinda, yani unaendelea kuwa na idadi ile ile ya wapenzi wa mchezo huu ambao wamekuwepo kwa muda mrefu, lakini wapenzi wake wanaongezeka na wanapata wapenzi wapya kila kukicha. Kwa hivyo serikali kwenye jukumu lake yenyewe inafanya jukumu la kutengeneza miundombinu. Kama mtakuwa mmepita indoor sasa hivi pale patakuwa pamefungwa na panafanyiwa ukarabati. Tunahakikisha tunakuwa na kiwanja ambacho kinaweza kuchezea mashindano yoyote ya kiwango cha Afrika pale sasa hivi. Na mimi nimepita wiki mbili zilizopita na bado nilikuwa namsisitiza mkandarasi kuhusiana na viwango ambavyo navitegemea vitatokea pale. Lakini serikali haitaishia hapo. Hali kadhalika tumepata mwekezaji mwingine, tunafanya naye mazungumzo. Nafikiri tutatengeneza viwanja vya kisasa kabisa pale Gymkhana. Lakini pia kwa sababu tunatengeneza arena ya Dar es Salaam na ya Dodoma, na yenyewe itakuwa na sehemu kwa ajili ya mpira wa kikapu. Kwa hivyo kama mnavyoona, serikali hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya kila lililoko ndani ya uwezo wake kuhakikisha mnashindwa nyinyi. Kwa hiyo huu mzigo nimeachiwa TBF. Sisi tutafanya kazi ya kuhakikisha viwanja vinatengenezwa, miundombinu ya michezo inapatikana, na hili la kuhakikisha mchezo unaongeza wapenzi na unachezwa katika viwango vya hali ya juu, hili sasa ni lenu. Lakini hata hivyo sio lenu peke yenu, niwahakikishie kwamba tutashirikiana na nyinyi popote ambapo tunaweza, mkono wetu unaweza kufika ili kuhakikisha hatukwami mahali popote. Lingine ni washukuru kampuni ya Kajumulo Sports kwa kuliona hili. Tuna michezo sita ya kipaumbele kwenye nchi hii, na uwekezaji kwenye mchezo wa mpira wa kikapu bado uko chini sana. Kwa hiyo niwapongeze sio tu kwa kuamua kuwekeza kwenye michezo nchini, lakini kwenye kuamua kuwekeza kwenye mchezo wa mpira wa kikapu. Tunahitaji wawekezaji zaidi ili kuuendeleza mchezo huu na kuhakikisha unachezwa kwenye viwango ambavyo wapenzi wa mpira huu wa mchezo huu tuna vitarajia. Kwa hiyo niwapongeze sana, na popote ambapo nimesikia concern zenu, popote ambapo mtakwama, mambo yote yanaongeleka, mje tukae tuongee kama wanaume, alafu tutapata masuluhisho ya yale ambayo mnayaona kwenu yanawazuia kwa namna moja ama nyingine kufikia malengo ya kuendeleza mchezo wa mpira wa kikapu nchini. Mimi bana, nilikuwa nataka niseme kwa dakika moja na nifanye shughuli hii iliyonileta hapa ya kuzindua jezi hizi, lakini naona nimejikuta nasema sana. Lakini yote hiyo ni kwa sababu ya mapenzi yangu kwa mchezo huu, na naamini viongozi wa TBF mtakuwa mmenielewa na tutatoka hapa tukiwa na maono mengine ya namna ya kuendeleza mchezo huu. Asanteni sana na washukuru. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.